But I have somebody who is very close to me. He's actually my younger brother. Kuna time fulani alichapiana jamaa fulani, jo, kuja to discuss stories za content, kuna stuff fulani tunafaa kufanya na yeye. Then huyu jamaa akaanza kubehave funny. Huyu jamaa mi namjua. I know this guy akaanza kubehave funny. Bro wangu alikuwa anipigia story, niko like, what? That guy alifanya all that. Na ni jamaa anaishi a very lavish lifestyle.
Oh.
So by the time nilikuwa nafanya this video ya forex, si ati nilikuwa na speculate. Ni vitu zenye nime experience. Kuna two industries. Kuna the forex ya ukweli, FOREX. Then kuna hii forex ingine
Triple X mwisho.
Triple XX mwisho jo. Au akubend the market. Unasikia anasema bend the market. Be like, what are we bending here?
Si history ya bro yako lazima niulize. Ilikuwa msa forex kwani?
Ni jamaa wa forex.
Yeah.
Ni jamaa wa forex. Ni jamaa mwenye ana au wenye wana niningi, wana show lifestyle yao nini, traveling kidogo weekend ako coast nini. So alikuwa na discuss story ya venye tunaweza fanya content fulani nini, my ideas trying to share that cheki, how do you manage to live this lifestyle?
Lavish, yes.
Yeah, because you know kwa industry lazima uconsult jue way ya msee inakuangaje, way ya msee inakuangaje. So vile mi alikuwa ananipigia story, me and my crew, nilikuwa like, what the heck, is it the same guy that I know? Because I talked to that guy as well. Yeah, so by the time nilikuwa nafanya this video, ni sikuwa na speculate, it is something I know. Kuna industries mbili, honestly. There's the real forex, but kuna hii forex ingine yenye they try to manipulate people. Niko na pesa, I'm living a lavish lifestyle, kuja ni kushow. Tuweke mentorship classes nini. Boss, hakuna nini hapo. Ukiangalia the process in which they make money, like why do you need